Breath and she took the last. After kuzaliwa akajua hakuna mtu anakupenda kama si mamako, za wengine ni last. Juu at first huyu msichana alikuwa only 6 years of age. Juu mamake hakukuwa, si ni babake ndo alikuwa na mfist. Akamthreaten ati alisomea karate Middle East na ati angemsema angempiga mafist. So msichana kama huyo after kurepiwa na babake, mpatie kalamu na karatasi, mwambie kuchore mwanaume, uniambie kama atachora beast. But at least heart yake ilikuwa isha list. Expect nothing good from the world. Juu kitu babake alimfanyia, aliangalia the word rape kwa Bible na hakuona such a word. Akaangalia pia kwa Quran akaona kwani daddy alikuwa na kiu gani? But at least heart yake ilikuwa isha list. Watu 20 angeua akifika 18, number 1 to 19 si ilikuwa babake, alafu number 20 ilikuwa H kwa maisha yake. So hali iliworsen after kugundua ako na mimba ya babake, meaning babake angeita mjukuu wake mtoto wake, na mtoto wake angeita babu yake babake. So mistake dem alifanya, alitrust babake for protection, ati whenever she will call, her father will come, lakini si ni babake fala ndo alimstrip naked na akakam. Ona sasa imebaki one year kifo ya babake na kam. So ati baba alilia mtoto kwa tabu, akaamua atakula mbegu yake. Tulimwambia ilikuwa tabu, but yeye alikuwa anasema ilikuwa tamu. So alikuwa anaona white people walikuwa wanaita as incest, na yeye alikuwa na insist it was love and not incest. Baba akari insist it was incest and not love. So villagers wakari insist it was incest and not love. Baba akari insist tena it was love and not incest. So pressure ilikuwa high. Baba akapiga puff ya bangi, akaget high, and among the angry villagers alikuwa the most high, akatukana the Most High, akari insist it was love and not incest. So baba alikuwa right na villagers walikuwa left. So ilikuwa kama contest kudetermine nani alikuwa right. Ilikuwa kama fight, ilikuwa kama tug of war na kamba was already tight. So dem alikuwa na feel insecure, ni kama her world of light was already turning into a night, akifikiria vile atamurder babake, but hakutaka kuitwa murderer, so akaamua atamurder herself. Acha nikwambie vile alifunga kamba juu ya fan, akafunga ingine kwa shingo, akaifit vizuri as if it was a tie, na time ilikuwa tight. Macho zilipop out, body ikaanza kuvibrate, akaanza kutoka na mate na start na food. So hiyo time before akate kamba, aliona spirit ya mamake ina wave, akawave back, akaona ananyosha mkono hivi, akanyosha na wakafold hands, na hapo ndo akakata. Wah, hakukata kamba, hapo ndo alikata roho. So babake alikuwa kwa window akiangalia hiyo scene yote, akiangalia vile mtoto wake anajiua juu amembebea mtoto wake. Alikuwa na wish ingekuwa movie apewe remote rewind, but it was too late. So babake tulikuwa tunamuita Ali, but sahi tunamuita the late. Tulimnickname Ali Baba juu alidanganywa na mabeshte zake 40, but sahi zake 40 zimeshatimia. Mira.
Hey. Asisemi.